Bana, mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, katika pitapita zetu tukakutana na Linah bana. Linah ni mmoja kati ya wasanii wanaofanya vizuri sana ndani na nje ya nchi, hasa kutokana na nyimbo zake kadhaa ambazo amezidondosha, na leo tumekutana naye hapa, tutapiga naye story kadhaa katika exclusive ya millardayo.com na Ayo TV. Linah, mambo za siku nyingi?
Poa. Salama kabisa.
Bana, Watanzania wanahitaji kujua kitu gani hasa ambacho umewaandalia.
Okay, kwanza kabisa tumeandalia kitu kizuri kwa kweli, na wewe mwenyewe upo na sisi umeona jinsi gani ambavyo tunapambana, umeona jinsi gani ambavyo tunajitahidi kufanya kazi, tunajitahidi kufanya kitu chetu kiende vizuri. Kwa hiyo Watanzania wakae tayari. Yes.
Kuna wakati ulikaa sana South Africa, labda pengine kuna utofauti gani wa kimazingira hasa katika utengenezaji wa nyimbo?
Utofauti upo kiukweli, to be honest, utofauti upo ni mkubwa, na naweza nikasema si wasifii wenzetu, lakini wenzetu kidogo wameendelea, yani wanafanya vitu vyao in a professional way, tofauti na sisi especially sisi wasanii tumekuwa tukiwachukulia maproducer wetu kawaida sana. Yani unaweza ukampigia tu simu producer, "Hello, vipi? Ah, bwana na idea hapa, naomba nije studio nifanye." Yani hivyo, yani tuna ile hali ya kuchukuliana poa poa, lakini wenzetu wanathamini, msanii anamthamini producer wake na producer anamthamini msanii, wanathamini time. Yani kuna kila kitu kwao ni, yani kila kitu kwao it's a business, ni pesa. Lakini sisi huku kidogo tumekuwa tofauti kwenye kutengeneza nyimbo na nini, lakini ndio hivyo tumekuja tumeizoea hiyo hali kwamba ndivyo ndo sisi. Hatuwezi tukafanya kila kitu kulingana na wenzetu wanavyofanya, lakini nimeona baadhi ya maproducer pia wetu wameshaanza kubadilika na kuona kwamba kumbe mimi ni producer, mimi haki yangu ni hii. Okay, huyu ni msanii, natakiwa nimtreat vipi? Kwa hiyo tunaanza kidogo kuanza kufanya kazi in a professional way kama sisi ambavyo tulifanya huu wimbo. Tulitumiwa wimbo tukausikiliza, umeona? Tukajipanga, tukapanga time, studio session, tukaenda tukafanya kazi, tumemaliza. Yani tuliweka kila kitu in a professional way.
Na labda vipi kuhusu swala la location? Unajua nchi za wenzetu kidogo wameadvance katika baadhi ya mambo, lakini wasanii wetu wengi wamekuwa wakikimbilia ng'ambo kwa ajili ya wakiamini kwamba kuna maeneo mazuri kuzidi kwetu Tanzania. Labda kuhusu location imekaje?
Okay, I say, yani mimi kwa kweli, yani ningependa tu nihimize wasanii wenzangu wote ambao wanafanya mziki na sanaa kwa ujumla. Kwa kweli sisi kama Tanzania tujivunie kwa sababu tuna vivutio vingi vingi. Yani mimi mwenyewe nimekuwa surprised kuona hivi vitu kwa sababu maisha yangu yote yani naona tu kwa mbali vile kwenye picha, kwenye videos na nini, kwa wenzetu kuna shangaa, hey, kumbe hawa wana hiki wana hiki, wakati kumbe sisi tunavyo tena zaidi. Na cha ajabu kuna watu maarufu sana ambao tukifuatilia historia ya huko ambapo sisi tumekuja kushuti video, wanakuja mastaa wakubwa maarufu ambao wanakuja kuangalia na hivi vivutio. Lakini sisi wenyewe ni Watanzania tuko pale, sisi wasanii ambao ni kioo cha jamii, tunafanya kitu kinaonekana, tunashindwa kujaribu kufight, kupambana, kuangalia kwenda hapa pale pale kuangalia kwamba kumbe wenyewe ndani tuna sehemu kama tunataka waterfalls, kumbe waterfalls tunazo za kumwaga na tuna uhuru nazo kwa sababu sisi wote ni Watanzania. Kwa hiyo yani mimi ningependa tu niwahamasishe vijana wenzangu au wasanii wenzangu kwamba na Watanzania wote kwa ujumla kwamba tukumbuke vya kwetu, yani utalii wa ndani ndio kila kitu.
Na labda kwa nini katika ngoma yenu hii mpya uko wewe na Amini, kwa nini isingekuwa msanii mwingine?
Kwa sababu naamini naye ni msanii. Kwa hiyo mimi nimefanya naye kazi kama msanii mwenzangu. Yes.
Na labda ukipewa nafasi ya kumuelezea Amini ni mtu wa aina gani?
Amini yuko poa, yani ni mtu poa. Kwanza ukiacha mambo mengine yote ni mshikaji, yani ni mwana. Yuko real hivyo, na kitu kingine kufanya kazi na Amini ni mkali. Yani anapenda kitu chake kiende hivi, ni mkali, yani hataki masihara kwenye kazi yake. Na vile vile kitu kingine ana misimamo, yani ni mtu wa misimamo, akiamua hiki ni hiki, atafuata ushauri na nini, lakini akiona kwamba mimi msimamo wangu ni huu ni huu. Kwa hiyo huyo ndo Amini ambaye mimi namjua.